Nairobi. Huku hayo yakijiri, Rais William Ruto ametoa hakikisho la kusafisha sekta ya biashara ya sukari, akiahidi kuwa serikali itasafisha sekta hiyo anayodai imegubikwa na wafanyabiashara wanaopunja wakulima na kuathiri sekta ya kilimo cha miwa.
Wakora wote wako katikati, msikuwe na wasiwasi ati kuna mtu atakuja kutuongelesha Kiingereza hapa, sijui muhindi fulani, sijui nani nani. Hapana, hiyo haiwezekani. Sijui mwingine ananiambia rai rai nani? Eh? Hapana, hiyo haiwezekani. Yeah, hiyo no. Hii ni mali ya wananchi na hatuwezi kukubali mtu ambaye ata take advantage of people in this region. Nobody is going to take advantage of anybody. The government of Kenya is going to make sure that the right thing happens.
Rais William Ruto amesema hana shida na upinzani na kuwa yuko tayari kubuni afisi rasmi ya kinara wa upinzani. Akizungumza katika kaunti ya Bungoma wakati wa hafla ya maombi, Rais Ruto hata hivyo amesema hatoruhusu uharibifu wa mali ya umma, huku viongozi walioandamana naye wakiusuta upinzani kuhusu tishio lao la kurejelea maandamano iwapo mazungumzo hayatazaa matunda. Kwenye ziara yake ukanda wa magharibi mwa Kenya, wakulima wa miwa wana kila sababu ya kutabasamu, kwani Ruto amewahakikishia kufanya kila juhudi sekta hiyo ifufuliwe, anavyoarifu Alan Ochanda. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula wamepuuzilia mbali madai kuwa kuna tofauti kati yao.
Kaunti ya Bungoma ilikuwa mwenyeji wa Rais William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua na viongozi wengine wakuu serikalini katika hafla ya maombi ambako Rais Ruto alirejelea tishio la upinzani Azimio la kurejelea maandamano iwapo mazungumzo kati yao na serikali yatakwama, na kuwa yuko tayari kubuni afisi ya kinara wa upinzani ili kukosolewa.
We have absolutely no problem with our brothers in the opposition. They have a constitutional responsibility to discharge. Nimesema vile vile kama wanataka tutengeneze ofisi ya leader of opposition kule bunge, niko tayari to fund na serikali ya Kenya. Awe anatoa statement kutoka asubuhi mpaka jioni, hii serikali imekosa hapa, hii serikali haijafanya hii, hii serikali imekosa pale. Mimi sina problem. Ile tumekataa na hiyo sitakubali kwa vyovyote ni fujo na vita na kuharibu mali na kuchoma mali ya umma na kuharibu biashara ya wananchi.
Ukiwa na nia moja peke yake na useme kama sio hivi nitarudi kwa maandamano. Kama unataka kurudi, rudi kesho.
Ziara za Ruto nchini zimekosolewa na wanaazimio waliozitaja kama za kisiasa, ila ameapa kutozikatiza. Huku ikizingatiwa eneo la magharibi uti wake kiuchumi ni kilimo cha miwa, ila kimekuwa kikijikokota, huenda ujio wa rais ukabadili hali.
Sisi wa Western Region, we want to appreciate msimamo ambao umetoa kwa sugar industry zetu by waiving all the debts, almost 100 billion Kenya shillings.
All those county governments zinapanda miwa mpaka Nzoia. Governors wakae chini wa form one company. And then they go to Mauritius, a very small country ambayo ina depend on cane. Waulize na government, president atawasaidia kama guarantor kupata experts. Muache ubinafsi, selfish. One company from South Nyanza, Migori mpaka huku ya miwa peke yake. You build big things.
How can the private mills be functioning profitably na mills ya serikali iko kwa madeni? There must be a management issue. So we will sort that out and we will agree on the formula that will take us forward. Kampuni yetu ya Nzoia hapa, kampuni ya Mumias, ile ya Sony, ile ya Miwani, ile ya Muhoroni, ile ya Chemelil, hizo kampuni zote tutahakikisha kwamba tumezipangia vizuri.
Pamekuwa na madai ya ushindani wa kisiasa kati ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, ila wawili hao wamekana hilo vikali na kutoa hakikisho la kushirikiana kwa manufaa ya eneo la magharibi.
There is no supremacy battle between Wetangula and Musalia Mudavadi. Weta is the speaker, duly elected. I have been appointed by the president as the prime cabinet secretary on the executive side. We all have our responsibilities.
Nimesikia watu wengine wakisema sema ati Weta na Musalia sijui nini. This is my brother.
Mapema hii leo rais alizindua jengo jipya la bunge la kaunti hiyo na baadaye barabara katika eneo la Musanda, kaunti ya Kakamega.
Siku ya pili ya ziara ya siku 5 za maendeleo ya Rais William Ruto katika eneo la Magharibi, na ujumbe wake ni madhubuti, kipaumbele ni maendeleo, huku wakiuonya upinzani dhidi ya wanachokitaja kama tishatisha zake iwapo mazungumzo yatafeli. Alan Ochanda, KTN News.
Shukran sana Alan Ochanda kwa taarifa hiyo, na taarifa yake Ochanda inanipatia mimi nafasi ya kupata kopo la maji. Usiende mbali, tukirudi tutakuja kumwangazia bilionea Jaswant Singh Rai. Je, yeye ni nani?